Kesi imeshamalizika na hukumu imeshatolewa. Washtakiwa wote 9 wamepigwa faini ya shilingi milioni 350 kwa makosa mbalimbali. Kuna wapo ambao wamepigwa, kuna watu ambao wameambiwa walipe milioni 70, kuna ambao wameambiwa walipe milioni 60, kuna ambao wanaambiwa walipe milioni 10. Kwa hiyo jumla yake, kwa ujumla wake inakwenda milioni 350.
Labda tuambie hali mahakamani hapo ipoje, wanachama wa CHADEMA wamepokeaje hiyo hali?
Hali ya mahakamani ni shangwe na vifijo, wafuasi wa CHADEMA wanasherehekea, wanapiga makelele, lakini kuna picha ambazo nitakutumia kwa ajili ya uone namna ambavyo wamepokea hiyo hukumu. Wao kwao wanaona ni hukumu ambayo ni nafuu kuliko ambavyo wangeenda jela. Kwa hiyo
Sasa yani hizo shangwe ni shangwe za furaha kwamba viongozi wao wamepewa adhabu.
ni shangwe za furaha kwamba hawakwenda gerezani, maanake watu walitarajia, wafuasi wengi walitarajia kwamba watafungwa miezi 9, miezi 6, lakini kitendo cha kuambia walipe hiyo faini ama kwenda jela miezi 3, wao kwao wanaona bado ni nafuu. Huenda wanaamini kwamba uwezo wa kulipa hiyo pesa upo.
Labda na hali ya viongozi wengine wa CHADEMA washaeleza chochote kwa muda huu baada ya hiyo hukumu?
Hali ya viongozi wa CHADEMA ni kwamba wameondoka wote na wameondoa wafuasi wao wote wakutane makao makuu ya CHADEMA kwa ajili ya kwenda kufanya fundraising ya kupata hiyo hela kwa ajili ya kulipa. Na mpaka sasa hivi washtakiwa wote bado wako ndani kwa sababu pesa haijalipwa.
Kwa hiyo kesi pesa ikitokea imelipwa leo ndo ataachiwa moja kwa moja.
Manake ndio tunasubiri sasa tuone kama watawalipa leo au la, tuone kama wanapelekwa wapi.
Sawa. Kwa hiyo makubaliano kwamba wanachama wa CHADEMA na viongozi wengine waenda kukutana makao makuu ya CHADEMA kwa ajili ya kufanya fundraising ya kuwachangia.
Kwa ujumla kutafuta hela, wametumia lugha kwamba wanaenda kutafuta pesa.
Labda hiyo kauli aliongea nani?
Alizungumza Godbless Lema, mbunge wa Arusha mjini, ndio amehamasisha, amewaambia wanyamaze, watulie na wanaenda kutafuta pesa.
Sawa, labda na hali kwa jeshi la polisi chochote labda wamebahatika kukieleza hapo.
Jeshi la polisi lenyewe limeendelea kutawanya wale wafuasi kuambia jamani, hii shughuli imekwisha, ondokeni, na bahati nzuri wameondoka, na sasa tunavyozungumza hali inarudia katika hali yake ya kawaida.
Kwa maana yake sasa hivi mahakamani hakuna kitu chochote.
Mahakamani sasa hivi bado waandishi tupo hapa hapa tunaangalia, kwa sababu watuhumiwa wote.